Ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate.
Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Mwanamke, kiumbe adimu na adhimu. Mwanamke, kiumbe jasiri na mwenye maono. Mwanamke, mama na nguvu wa familia. Mwanamke ni jeshi. Kuelekea siku ya mwanamke duniani, acha leo nikugusie mchango wa mwanamke katika maendeleo ya kijamii pamoja na mafunzo tunayoyapata kutoka kwa wanawake wanaotajwa kwenye Biblia. Mwandishi wa makala hii ni Omar bin Zongo na mimi ni Tausi Khalifa. Ukifunua kurasa zenye maelezo ya mwanamke ni kiumbe gani, pasi na shaka utashangazwa na mfululizo wa maelezo yanayoeleza sifa na mazuri aliyopewa mwanamke. Ukiwa kijijini utamuona akiwa shambani, kisimani, nyumbani, akiwa amebeba ndoo ya maji, mtoto mgongoni, jembe mkononi na kuni kichwani. Ukiwa mtaani utamuona na beseni la mboga mboga, au kama sivyo basi bidhaa za mihogo mibichi, akitembeza na kunadi kwa watu waliosimama foleni barabarani. Ukiwa sokoni utamwona akinadi biashara yake, akipika ugali na kusambaza kwa wateja, akisuka nywele za watu, akisumbuka huku na kule kuhakikisha mtoto wake anaenda shule. Nyumbani analipa kodi, umeme, maji na kuhakikisha mikono ya watoto wake inaenda kinywani, kwa sababu watoto hao amezalishwa na baba asiyejali majukumu yake. Amini amini nawaambieni, wanawake wote mnaopitia changamoto kama hiyo, msihuzunike. Wakati wetu ndio huu, inatupasa kugonga cheers, maana tumaini letu lipo kila siku itwayo leo. Mungu wetu anajua kuwa wale wanaume walioagiza watutunze sasa hivi wanakimbia majukumu yao, hivyo atatutunza yeye mwenyewe. Na pia aliwaagiza watulinde, lakini wamekataa majukumu yao, hivyo anatulinda yeye mwenyewe. Na waliambiwa ishi na sisi kiakili, lakini wamepuuza. Na nguvu za utafutaji ametubariki nazo sisi badala ya wao. Popote ulipo mwanamke mwenzangu, jipige kifua ukisema, mimi ni shujaa na mshindi daima. Usihuzunike, sogea karibu yangu tugonge cheers. Jinamizi la kukata tamaa likikusogelea, basi kumbuke siku ya Sabato na ulitakase jina la Bwana Mungu wako. Kama huzuni ikikutawala na ukaona kiza sababu ya mateso ya mwanaume uliye naye ambaye hana hekima wala busara ya kutendea wema nafsi yako na ya wengine, basi mkumbuke Abigaili, mwanamke kwenye Biblia anayepatikana katika kurasa za kitabu cha Samueli. Ni nani huyu Abigaili? Abigaili alikuwa mke wa mwanaume mkatili aliyeitwa Nabali. Hata hivyo, Abigaili alikuwa mwenye busara na mnyenyekevu. Pia alikuwa mrembo kimwili na kiroho. Alifanya nini Abigaili? Abigaili alitenda kwa hekima na busara ili kuzuia msiba. Yeye na Nabali waliishi katika eneo ambalo Daudi, mfalme mtarajiwa wa Israeli, alikuwa akijificha. Daudi na wanaume wake walipokuwa huko, walilinda makundi ya kondoo ya Nabali yasiibiwe. Lakini Daudi alipowatuma wajumbe wake kumwomba Nabali chakula, Nabali aliwatukana na kukataa. Daudi alikasirika sana. Kwa hiyo Yeye na wanaume wake wakapanga kwenda kumuua Nabali na wanaume wote wa nyumba yake. Abigaili alitenda upesi aliposikia kile ambacho mume wake alikuwa amefanya. Aliwapa watumishi wake chakula wampelekee Daudi na wanaume wake, naye pia akafuata ili kumwomba Daudi awaonyeshe rehema. Daudi alipoona zawadi yake, unyenyekevu wake na aliposikia ushauri wake wenye hekima, alitambua kwamba Mungu alimtumia ili kumzuia asimuue Nabali na wanaume wake. Muda mfupi baada ya hapo, Nabali alikufa, naye Abigaili akawa mke wa Daudi. Tunajifunza nini kutoka kwa Abigaili? Ingawa alikuwa mrembo na tajiri, Abigaili alikuwa na maono yenye usawaziko kujihusu. Ili kudumisha amani, alikuwa tayari kuomba msamaha kwa jambo ambalo halikuwa kosa lake. Alishughulikia hali ya kutisha kwa utulivu, busara, ujasiri na alitumia nguvu zake za kufikiri. Sifa ya hekima, akili na busara ni sifa zinazomtambulisha mwanamke, na zaidi ya jamii inapaswa itambue kuwa mwanamke akiamua kuiharibu jamii yake hata iangamie, basi anaweza, na akiamua kuiokoa na majanga na mabalaa pia anaweza. Ona alichofanya Esther kwenye Biblia. Alikuwa Myahudi aliyechaguliwa na Mfalme Asuero wa milki ya Uajemi awe malkia wake. Malkia Esther alitumia maombi kama silaha kugeuza mpango mbaya juu ya Wayahudi. Alipogundua agizo rasmi lililotolewa na mfalme kuhusu Wayahudi wote waliokuwa wakiishi katika milki ya Uajemi wangeuawa, njama ambayo ilipangwa na Hamani aliyekuwa waziri mkuu. Kwa msaada wa mjomba wake Mordekai, Esther alitangaza maombi ya siku 3 bila kula wala kunywa kwa Wayahudi wote waliopo Uajemi ili apate kibali mbele za mfalme na kuitetea jamii yake. Basi Esther alipata kibali mbele ya macho ya mfalme na kuingia hekaluni kinyume na taratibu, akahaidiwa kutimizwa matakwa yake na ikabidi kupewa nusu ya ufalme. Esther alifunua njama hiyo ya Hamani kwa mume wake Mfalme Asuero, na mfalme akawaruhusu Esther na Mordekai watoe agizo lingine rasmi lililowaruhusu Wayahudi kulinda uhai wao. Na hapo ndipo Wayahudi waliwashinda kabisa maadui zao. Tunajifunza nini kutoka kwa Esther? Malkia Esther alikuwa mfano mzuri sana na mwanamke amtegemeaye Mungu, jasiri na mnyenyekevu. Licha ya urembo wake na mamlaka aliyokuwa nayo, alitafuta ushauri na msaada. Alipozungumza na mumewe, alitenda kwa busara, heshima na ujasiri. Na katika kipindi ambacho maisha ya Wayahudi wote yalikuwa hatarini, alijitambulisha kwa ujasiri kuwa yeye pia ni mmoja wao. Wanawake yanatukuta mengi kwenye maisha yetu. Hata changamoto za ndoa na familia ni moja ya vitu vinavyotufanya mioyo yetu isinyae. Lakini usikate tamaa. Mungu yupo pamoja nawe mwanamke. Ona kilichomtokea Lea kwenye Biblia. Ni nani huyu Lea? Alikuwa mke wa kwanza wa mzee Yakobo, na alikuwa na mdogo wake aliyeitwa Raheli, ambaye yeye alikuwa mke wa pili wa Yakobo. Lea alimzalia Yakobo watoto 6, lakini Yakobo alikusudia kumwoa Raheli na si Lea. Hata hivyo, baba yao Labani akafanya mpango ili Lea achukue nafasi ya Raheli. Yakobo akakasirika sana alipogundua kwamba ametendewa kwa hila na kupewa Lea, jambo lililokuwa kinyume na makubaliano yao. Lakini alipomuuliza Labani, Labani alimwambia kwamba haikuwa desturi yao kumwoza binti mdogo kabla ya yule wa kwanza. Basi akamwoa Lea, kisha baadaye Yakobo akamwoa Raheli. Yakobo alimpenda sana Raheli zaidi ya Lea. Hilo lilimfanya Lea amuonee wivu mdogo wake. Alikuwa akishindana naye ili aupate moyo wa Yakobo. Basi Mungu aliona hisia zake na akambariki kwa kumpa watoto 7, wana 6 na binti mmoja. Lea alimtegemea Mungu kupitia sala na hakuruhusu mikazo yake kifamilia imkengeushe na kushindwa kuona utegemezo wa Mungu. Tukiwa tumejifunza hayo kutoka kwa wanawake hao wachache, Tunapaswa kuepuka baadhi ya matendo ambayo wanawake wa kwenye Biblia waliyafanya. Mwanamke anatakiwa kuwa mwaminifu na mwenye huruma. Kinyume na hapo, hata kuwa na tofauti na Delila. Ni nani huyu Delila? Delila alikuwa mwanamke aliyependwa na Samsoni. Alikubali pesa kutoka kwa wakuu wa Filisti ili kumsaliti Samsoni aliyetumiwa na Mungu kuwaokoa Waisraeli kutoka kwa Wafilisti. Wafilisti walishindwa kumdhibiti Samson kwa sababu alikuwa na nguvu za kimiujiza. Hivyo wakuu hao walitafuta msaada kutoka kwa Delila. Wafilisti walimhonga Delila ili wapate kujua Samsoni alipataje nguvu zake. Delila alikubali pesa hizo, na baada ya kujaribu mara kadhaa alifanikiwa kupata siri ya Samsoni. Kisha akawafunulia Wafilisti siri hiyo, nao wakamkamata Samsoni na kumfunga gerezani. Delila ni mfano wa kuonya kwa kuwa alikuwa na pupa, alitenda kwa udanganyifu, alikosa ushikamanifu na alikuwa mbinafsi akitanguliza maslahi yake badala ya kumtanguliza mtumishi wa Yehova Mungu. Ewe mwanamke, kamwe usimfuate shetani. Utajiponza naye na kuviponza vizazi vyako vyote kama alivyofanya Hawa. Ni nani huyu Hawa? Alikuwa mwanamke wa kwanza kuumbwa kutoka kwenye mifupa na nyama za Adam na mwanamke wa kwanza kutajwa kwenye Biblia. Hawa alikataa kutii agizo la Mungu lililokuwa wazi kabisa. Hawa aliumbwa akiwa mkamilifu kama mume wake Adam, na alikuwa na utashi, maarifa, upendo na hekima. Hivyo kwa utashi huo alijua kuwa Mungu alimwambia Adamu kwamba ikiwa wangekula matunda ya mti fulani wangekufa, lakini alishawishiwa na kudanganywa na shetani na akaamini kwamba asingekufa. Badala yake angekuwa na akili za kutambua mema na mabaya kama Mungu. Kwa hiyo alikula lile tunda na baadaye akamshawishi mume wake pia ale. Hawa ni mfano wa kuonya kuhusu hatari ya kuendelea kukazia fikra ya tamaa mbaya. Alistawisha tamaa yenye nguvu sana na kuchukua kitu ambacho hakikuwa chake, jambo lililopinga agizo la Mungu. Kuelekea siku ya mwanamke duniani, kuna mengi ya kujifunza yatakayotufanya wanawake tuendelee kuwa hodari, shupavu, jasiri na kitu cha thamani kubwa kwenye jamii yetu na dunia kiujumla. Hivyo basi, ili kutimiza haya, wanawake tuendelee kushirikiana, kupendana, kushikamana na kuombeana. Niliye kuwasilishia andiko hili naitwa Tausi Halifa na mwandishi ni Omar Binzongo.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.